Halo, karibu kwenye Life Wisdom Series. Asante kwa kuendelea kujifunza na hasa kwa kuendelea kushare mabadiliko unayopata na pia kushare na watu wengine jinsi inavyoendelea kuwasaidia. Kuna mambo manne ambayo ukiwa nayo yatakusaidia wewe kupata unachotaka. Kwenye maisha wakati mwingine kitu cha muhimu sio kujua nini unataka. Wakati mwingine ni kujua nini ukiache ili upate unachokitaka. Na katika hatua ya juu zaidi ni kujua nini ufanye na nini usifanye, na uwe na nguvu za kufanya unachopaswa kufanya bila kuchoka. Wakati mwingine matokeo hayawezi kuja mara moja, wala hayawezi kuja kwa muda mfupi, yatachukua muda. Lakini lazima ujikite katika kuendelea kufanya. Yako mambo manne ambayo nimeyaangalia kwa watu wengi ambao wameweza kufanikiwa ndoto zao, mipango yao na kufika katika hatua kubwa za maisha, wameweza kuyafanya na yamewapatia matokeo. Cha kwanza, jitafute hadi ujipate. Kwenye maisha wakati mwingine unaweza ukafikiri unajijua, kumbe hujijui. Wako watu wengi ambao hata mimi nimekutana nao ambao wanachofanya leo sicho ambacho walikuwa wameanza kukifanya walipoanza kutafuta maisha. Wengine wanafanya vitu ambavyo hawajavisomea, ni tofauti na taaluma zao. Wengine biashara wanaoifanya leo sio ile ambayo ndio walianza nayo wakati wanafanya biashara. Wako wengine ambao walianza kujipata baada ya kuwa wamefukuzwa kazi. Wengine walijipata baada ya mahusiano yao kufeli. Wengine walijipata siku ambako mtaji wao ulipotea. Lakini cha muhimu hapa na ninachopigia mstari ni kwamba jitafute hadi ujipate. Utajua kama hujajipata pale ambapo moyo wako unakuambia unaponisikiliza kwamba mahali ulipo sio mahali ulipotaka kuwa, sio mahali ambako ni sahihi kwako. Pengine umekaa hapo kwa sababu ni mahali panapokupa kuendelea kuishi, lakini deep down, ndani kabisa ya kilindi cha moyo wako unajua kabisa kwamba hicho unachofanya sicho kitu unachotamani kuendelea kukifanya maishani mwako. Hapo ulipo sio mahali unatamani kuendelea kuwepo kwenye maisha yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jitafute hadi ujipate. Usipojipata wewe, dunia haiwezi kukupata. Kujipata kuna gharama. Unaweza kukambatana kuondoka mahali, unaweza kukambatana kuachana na baadhi ya watu, unaweza kuambatana na kubadilisha baadhi ya vitu, lakini ni bora utumie gharama kubwa na kukubaliana na maumivu yanayotokana na kujitafuta mapema ili kujipata, kuliko kukubali kusubiri maumivu ya kujipoteza na kisha ukagundua hauna muda wa kujitafuta na kujipata tena. Na haya ndio majuto ambayo watu wengi wanakutana nayo umri wao unapokuwa umekwenda. Cha kwanza, jitafute hadi ujipate. Cha pili, uwe jasiri kufesi watu, uwe jasiri kukabiliana na watu. Kuna kitu kimoja mentor wangu alishawahi kuniambia, aliniambia never say no before you have tried. Yaani maana yake ni kwamba usijiambie hapana kama hujajaribu. Kama kuna mtu unatakiwa umuone leo, mfuate. Kama ni kumpigia simu, mpigie. Kama ni kumtumia ujumbe mfupi wa maneno, mtumie. Kwa namna yote ile, usikubali hata wakati wote wa maisha yako, kwa namna yoyote ile, kuogopa mtu ambaye unajua ana kitu kinachokuhusu. Kikubwa ni kujua tu muda mzuri wa kusema au wa kufanya ni wakati gani. Lakini first the people carry your destiny. Wakati mwingine ile hofu inayokufanya ushindwe kutafuta au kukiendea kitu ambacho ni cha kwako ndio hasa hofu inayokufelisha. Utagundua kwamba hofu hauishindi kwa kuendelea kuitafakari. Hofu unaishinda kwa kuchukua hatua mara moja. Kwa hiyo jaribu kuangalia kitu gani, watu gani unatakiwa kuwaona wiki hii, ni mtu gani unatakiwa umpigie simu, ni yupi ambaye unatakiwa uende ofisini kwake. Kumbuka dunia ina tabia ya kuchuja. Ikikuona uko serious haiwezi kukupa unachokitaka. Na hata wanadamu ndivyo walivyo. Kuna mfano mmoja niliwahi kusoma kwenye Biblia. Mtu mmoja alikwenda kwa rafiki yake kwenda kumuomba chakula kwa sababu alipata mgeni usiku na yeye alikuwa hana akiba ya chakula. Alipofika, yule mtu alikuwa anaitwa Jaji Dhalimu. Alipokuwa anaendelea kugonga, yule ambaye yuko ndani ya nyumba akasema, kwa kweli sikutaka kumpa huyu mtu, lakini kwa sababu ya namna ambavyo ameendelea kugonga huu mlango kwa muda mrefu, sitalala hapa, ni bora niamke nimpatie anachokitaka.
Na akaamka akampatia. Maana yake ni nini? Persistence huwa inafanya watu wakuhudumie pia. Ukisema tu mara moja, ukifanya tu mara moja, ni kuishafu kaacha, ni ishara ya kuonyesha you are not serious. Na dunia ina tabia ya kuchuja, ina tabia ya kuamua nani apenye na nani asipenye, nani afanikiwe na nani asifanikiwe. Na wewe kama unataka uwe mtu ambaye unapata vitu ambavyo wengine hawavipati, ni lazima uamue kuwa bold, uwe na ujasiri wa kukabiliana na watu. Jaribu. Kwa nini unasema hatapokea simu yako wakati hujawahi kumpigia? Kwa nini unasema hata jibu message yako wakati bado hujawahi kumtumia? Kwa nini unasema hata kuruhusu kuingia ofisini wakati bado hujajaribu kwenda? Nenda, na ukikosa mara moja imaanishi imeshindikana. Inawezekana hawajakuelewa kwa mara ya kwanza. Jiandae uweze kurudi tena kesho, uweze kurudi tena kesho kutwa, utafute tena wakati mwingine ili upate kile ambacho anakitaka. Jambo la tatu, watu hawa ambao wameweza kufika mbali na kufanikiwa ni kwamba wameamua wanataka kujulikana kama watu wa namna gani. They have decided on how they want to be known. Kwa maneno mengine, wameamua kutafuta jina watakalojitambulisha nalo katika jamii. Wameamua kudefine kitu kinaitwa brand. Huwa tunasema live your name until you own it. Yaani liishi jina lako uliojichagua, unalotaka watu wakuite, unataka watu wakutambue nalo, mpaka ifike kiwango ulimiliki, kiwango ambacho mtu mwingine akionekana analitumia hilo jina, watu waseme huyu amemuiga fulani. Kwa maneno mengine, jikite katika kitu unachotaka ujulikane nacho. Na ziko video nyingi nimeelezea namna ya kutengeneza brand yako au namna ya kutengeneza jina lako. Jina lako likitajwa linawakilisha nini? Kama jina lako likitajwa hakuna inachowakilisha, tafsiri yake ni bado hujaweza kuwekeza katika kujulikana, katika kuamua kuwa mtu wa namna gani. Wewe unataka ujulikane kama mtu wa namna gani? Watu waliofanikiwa siku zote waliamua mapema sana wao wanataka kujulikana kama watu wa namna gani, na wakawekeza katika kujenga hicho walichoamua kukifanya. Jambo la nne ambalo la msingi sana, kama unataka uwe mtu ambaye una impact, unafanya mambo makubwa na unafanikiwa, value people. Thamini watu. Thamini watu, thamini watu, thamini mahusiano na watu. Nenda hatua ya ziada, extra mile, kuthamini watu. Pale mtu anapokuwa na changamoto, kama unaweza kusaidia, saidia. Kama unaweza kupatikana physically, patikana. Kama unaweza kufariji, fariji. Huwa tunasema be, lazima uwe available. Be available to them. Sio kila wakati watu hawa utahitaji upatikane wakati una convenience, yani wakati mwenyewe unapenda. Kuna wakati itakuwa ni mazingira magumu, lakini itakulazimu upatikane ili uwe pamoja nao. Thamani unayoonyesha watu ndio thamani ambayo watu watakupatia. The value you show when you give to people is the value they will give you back. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanapenda kutumia watu wengine, lakini hawapendi kuwaongezea thamani. Na wewe ukiwa mtu ambaye unawaongezea watu thamani, basi thamani yako pia itakuwa kubwa sana, kwa sababu watu wanawatafuta watu wa namna hiyo, na kwa kweli hawajaweza kuwapata kwa muda mrefu. Leo jaribu kuchunguza, jaribu kuangalia ni njia zipi ambazo wewe unaweza ukazitumia katika kuongeza thamani ya watu wanaokuzunguka. Moja ya kitu ambacho unaweza ukakifanya ni kile kinachoitwa emotional deposit, kwamba jaribu kuangalia mambo gani unaweza ukayafanya yakakuongezea thamani kwa watu wengine wanaokusikiliza. Mimi sijui, kulingana na mazingira yako utaona vitu gani unaweza ukavifanya ambavyo ukivifanya hivyo vinaweza vikaongeza thamani kubwa sana kwa watu wanaokuzunguka. Haya ni mambo ambayo watu waliofanikiwa kwa kiwango kikubwa sana wanayafanya, na mengine yanaonekana ni ya kawaida, lakini kwa kweli impact yake, matokeo yake huwa ni makubwa sana. Sijua katika haya niliyosema manne, huwa nafikiri ni kipi ambacho unaweza ukaanza nacho leo na ukakifanya kwa mwendelezo kwa muda mrefu, na kwa hakika kitakupatia matokeo ambayo unayatafuta. Unaweza ukawa mmoja wa watu ambao ninawafundisha katika program zangu za Exclusive Mentorship Program na ukajiunga leo kabla nafasi hazijajaa. Unaweza ukawasiliana kwa nambari 0749 741 923, 0749 741 923. Naamini hiki ulichojifunza kitakuwa kimekuwa na msaada mkubwa sana kwako. Na unachoweza kufanya ni kushirikiana na mtu mwingine, kumtumia mtu mwingine au kumwonyesha kinapopatikana ili naye pia ajifunze. Caring ndio njia nzuri sana ya kuonyesha unampenda mtu. Kumjali kwa kumpatia maarifa yanaweza kubadilisha maisha yake. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena katika Life Wisdom Series ili tujifunze zaidi, na nikiamini kwamba mafunzo haya yataendelea kubadilisha maisha yako zaidi. See you at the top.